Right now. Dr. Beat Flavor, I told you we'll be having a special guest in the house. Special guest, we do have special guests in the house. We do have the X-Blasters, but most important, we do have the Fortune Tellers. Like I said, you never heard of these people before. Fortune Tellers is a group of two kids. Karibuni sana Fortune Tellers.
Asante.
Mnaitwa nani Fortune Tellers? Mmoja jina lako nani unaitwa?
Steve.
Steve, una miaka mingapi?
10.
Na miaka 10.
9.
Naona miaka mingapi?
12.
Na miaka 12. All right. All right.
Kusanyikeni, kusanyikeni tena katika mwamba, mwamba wenye majuto, sikia wimbo wa Fortune Teller. Sisi kizazi chetu kinavyopotea katika hii dunia. Kusanyikeni, kusanyikeni tena katika mwamba, mwamba wenye majuto, sikia wimbo wa Fortune Teller.
Whoa. Don't just spill Don't spill the whole flavor on this show.
I'm feeling that. That's right.
Save that for the show on Sunday. So hey, people out there, you want to see the Fortune Tellers and the rest, you need to show up at the FM Club, you know?
Hip hop ni utamaduni.
Why focusing on a new world order when you can't even control your own biological sons and daughter? Man, this thing right here has got to stop. Let's make it fast before we face with Allah's wrath. It's like that, yo.
Nyumbani mzazi wangu sasa hivi anasikiza rap, anapenda sababu muziki wa rap una kitu ndani yake, una ujumbe mzito.
Hivyo ndivyo ilivyo na mambo ndivyo yalivyo. You can check yo.
I talk about what is happening in daily life in my society. I talk about politics, I mean, misusing of powers and everything. I just do what I feel. I just express myself. I just tell them, I just be open. I mean, if somebody takes it or he doesn't take it, I don't care about what I want is, I mean, to give out what is in my heart. Wacha tu tabasamu. Tuna maisha magumu mpaka rais anafahamu na bado tunatabasamu kwa kila hali, ni hali halisi. Kila siku ni sisi na polisi na polisi na sisi. Pilato kizimbani anatungoja sisi, Bwana jela gerezani anatungoja sisi. Bongo mambo sio mazuri, jua bado kali. Salamu kwa Papa John Paul wa pili. Wananchi wenye hasira choma watu moto. Tusio na kazi sasa tuko na matumbo joto. Tutapochoka amani tutapigana na nani? Uzalendo unanishinda. Miaka inavyokwenda naona sura zile zile, viongozi wale wale toka wakati nipo shule mpaka sasa. Usicheze na siasa, siasa ni mchezo mchafu. Wanataka umaarufu, wanasiasa wa bongo wengi wa hongo, wananipa sira utadhani na nyumba bungo. Oh, hapa nilipo nipo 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 tu kama sipo, na sijui kama ni kweli kuna maisha baada ya kifo. The song is about reality, police brutality. I mean, so I did this song for all the people incarcerated and all the people in problems in Tanzania and Africa in general.
Sisi hapa tulianza kuwa wanamuziki wa rap, tulianza ku rap kwa sababu tulikuwa tunataka tutoe ujumbe. Ujue muziki wa rap ni muziki unaotoa ujumbe mzuri kuhusiana na sehemu nyingi nyingi, labda hali ngumu ya maisha, life au life goals.
Kaka, haya sio mashindano, ila tunajaribu kuongea maneno kwa kutumia mifano. Ni jinsi gani na kula wali kwa sindano, neno limezaa neno. Sipendi mifarakano, mi napenda ushirikiano, napenda ngono, naogopa kisonono. Tusiandikie mate yo wakati tuna wino.
Well, I started rapping because of I had some previous things in my heart to express to the society, because rapping is all about expressing your feelings and all that.
Kwenye kasheshe ni lazima wakutese. Moja mbili, nimekiri kasheshe ni hatari, sigiri sasa jia za kitendawili, tega prr paka maka ute uterezi, kasheshe uliwezi na ingia kiusongo, babu yangu si uongo. Haya haya sasa poa, ngoja poa, ngoja kupama vitu kama hivi sasa hivi, na dunda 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 kwenye mic ninachuna, subiri nikupashe, utaki ujikate, kasheshe uipate, ukupata umepata, utapata, nenda kule rudi huku, mchana ta usiku, ona sasa Ona sasa naanza na maliza, mchizi najibiza, igili ebu sikiliza, na madude na ingiza kwenye mwanga ata giza giza, kwe kwenye kasheshe lazima kutoke cheche, kwe kwenye kasheshe lazima kutoke cheche. Cheza mbali na kasheshe, cheza mbali na kasheshe, cheza mbali na kasheshe.
Yo, mbali na kasheshe. Mbali na kasheshe. Yo.
GWM are like ambassadors. They report what's going on in TMK, the ambassadors of TMK. They report what's going on on TMK across the nation. Each and everyone understands what's going on in Temeke because of GWM. If it's positive, if it's negative, whatever the case, they are the ones who are responsible. So if these people focus on a more positive side, like if they say, okay, let's stop the violence in Temeke, people should try to look for better ways of living, but it shouldn't be violent. They should try to think, figure out what they can do to survive in this world. Well, people will listen to them.
Hip hop ni utamaduni.
Utaumbuka, kwani shetani kawaza, kawazua, kazua gonjwa. Kweli tutakoma burukizini, maana ngoma kibiri microphone heri gonjwa. Takasheshe, nikazeze, nikazeze.
Nikazeze, nikazeze. Yo. Bunini chakatala kale na kale kadawa kakale takale takumbuka yale ya kale eyo mukama ntare sibiro murwe yani mpiga hiwe amashoga ntokwire nkomurisa we nte zagizigize ijamba tebeze kumbuka zama za kale utamaduni wetu ulikuwa sana na tamani, lakini sasa chwe tumeiga mambo ya kisasa na sikiti huzuni sonone utamaduni wetu unavyopotea kibwege.
Kuifikishia ujumbe jamii, nitatumia njia gani? Kabidi nikaona nitumie music wa aina ya rap ambao nichanganye na modern na culture vile vile, ili kumridhisha kila mtu na kuweza kuongea na kila mtu, watoto wadogo, mtu mzima, mzee, kijana, msichana, mama, umeona, na kuongelea habari za familia zinavyopata matatizo, wazee wanavyoacha kina mama au kina mama wanavyoacha wazee.
Mauza uza mauza uza mambo zigi zagaga.
Shagala bagala.
Eyo mauza uza mauza uza mambo zigi zagaga.
Shagala bagala.
Yeah.
Mahuza huza napigiza vitu kwa dada hichi unajichanganya usawa huu alipo HR chikuu takamaku utavunjika goli si the boy nimelekili Dar es Salaam jiji ni hatari kuna machichari pilika pilika nyingi haziishi hata matapeli wala gae we angalia kwa makini pende ustake ndivyo ndivyo ilivyo kimikwaji.
Nilikuwa napenda sana kuongelea labda kuhusu watoto, yani watoto wanaohasi labda mambo ya elimu shule, labda watoto wapotevu tuseme, wanaoasi mambo ya elimu na nini. Mi rap zangu nazungumzia labda vitu ambavyo vinatokea katika jamii kila siku. Nachanganya mada, naweza nikazungumzia matatizo yanayoikabili jamii, naweza vile vile nikachanganya labda matatizo kuhusu malazi, labda matatizo ya vita kwa ujumla na kila kitu kinachohusu kinachotokea kwenye dunia na mambo yanayotokea kila siku.
Sisi wala hoi tunapuuzwa, huko nyala ruhusu nako tunafukuzwa, tusuluhishe kuwa vibaka, ila noti nataka kuzipata. Sasa sina uhakika na yangu maisha, kwani naona hali hivi nakwisha, hivi hivi wabongo tunanakwisha. Siwezi kuendelea na masomo kwani ada juu, nitakwenda wapi mie Pompidou?
I have my one number is yeah, is kwa jina naitwa Pompidou. You know, I'm trying to explain how life goes in our country. You see how our leader in this country, they are treating their people. You see, yeah, because people think that the leader can help him from up to Z, but this is not